Asante kutoka studio zetu za kule Mwanza. Sasa tunaendelea katika mjadala wetu huu, mtazamaji wa Star TV. Nianze kwenu. Magazeti ya wiki hii yalikuwa yamezungumzia sana swala la kumpata spika, na katika magazeti yale mengi yalikuwa yakiandika kwamba nani anakuwa spika, na mengine yakaanza kusema kwamba Ndugai atakuwa mmojawapo katika hili, wengine wakasema kwamba kwa mfano gazeti la CCM yampa hatamu Ndugai. Nani Tanzania Daima anasema huyu alizungumza kama waziri mkuu mpya avuruga bunge, tutakuja kuitazama. Halikadhalika Uhuru amesema amekubalika, kwa maana kwamba wanamzungumzia hapa Job Ndugai katika kuchaguliwa. Halikadhalika tunaona katika gazeti la Jambo Leo amesema kwamba sikutegemea, huyu ni dhahiri kwamba atakuwa ndio waziri mkuu ambaye anasema. Sasa tuanze katika ili seka seka la
Waziri mkuu.
hapa, tuanze kwa spika.
Spika, sawa. Asante sana.
Kutokana na hali ilivyo, Mama Anne Makinda ameondoka. Sasa tuko tunapata bunge jipya la 11, lazima tupate na watendaji wake wapya. Ingawa mnamsema wakati mwingine mnaandika katika magazeti kwamba msitu ni ule ule, sijui komba wapya au sijui chupa ya waini ni ile ile, lakini ni waini ni mpya. Sasa na hapa kuingia kwa Job tunaweza tukaita kama yeye ni ile ile.
Asante sana watazamaji, kama alivyosema Angalieni Mpengo. Kwanza uchaguzi tu wenyewe wa spika tumeweza kutengeneza utamaduni fulani ambacho hakakuweko siku za nyuma. Yaani kwa mfano, kwa muda mrefu wakati wa enzi za Chifu Adam Sapi Mkwawa hamna mtu mwingine alikuwa anasubutu kugombea uspika. Yaani kwa sababu tayari wameshajiaminisha kwamba spika yupo, mpaka haifikia mahali Mkwawa mwenyewe, Mungu amweke mahali pema, kaamua kwamba sasa nimekuwa mtu mzima mno, sigombei tena. Ndio hapo sasa watu wanaoanza kugombea uspika wakaanza. Alipoingia Msekwa hivyo hivyo, hamna mtu ambaye alikuja kudhania kwamba kuna siku Msekwa ataondolewa. Sapi aliondoka mwenyewe. Msekwa alitaka kuendelea kugombea, ndio kwa mara ya kwanza Sitta akaingiza karata, na watu wakutegemea wanaweza wakamchagua mtu mwingine. Sasa baada ya Sitta kuingia, alikuwa ni spika mzuri mwenyewe, anasema wa viwango, speed and standards. Wakati spika Sitta akiwa spika, Anne Makinda alikuwa naibu spika. Ilipofikia wakati wa kugombea, Sitta akachukua fomu. Kitendo cha naibu kuchukua fomu, yani tayari kinakupa picha kwamba hapa liko jambo, kwa sababu kuna ule utaratibu kwamba akishachukua mkubwa wako wewe mdogo usichukue. Sasa alivyochukua Mama Makinda na Sitta amechukua, kila mtu alikuwa anajua automatically ni Sitta atarudi. Ndio Chama cha Mapinduzi kaamua kwamba tutoe nafasi, tunataka spika wa jinsia tofauti. Kwa hiyo spika Sitta akawekwa pembeni kiaina, akaingizwa Mama Makinda. Mama Makinda amekaa miaka 5 tu, na yaani kuna ule utamaduni watu wakijua kwamba sasa Makinda ataendelea. Kitendo cha Job Ndugai ambaye ni naibu wa Makinda kuchukua tu fomu, Mama Makinda akaelewa somo kwamba kama ameshachukua naibu wako na unajua kabisa wewe ndio ulikuwa boss, ili kutunza heshima, kaa pembeni. Kwa Mama Makinda akakaa pembeni, yaani ili kuacha yani kama sasa naibu automatically kama naibu ndo anakuja kuwa spika, japo Sitta alijaribu tena kutupa karata. Hayo mambo ya ndani ya chama siwezi kuyajua yalikuwaje, ila ndio likatokea sasa jina jipya la huyu binti msomi mbobezi wa sheria Dr. Tulia Ackson. Tena bahati nzuri huyu dada namfahamu, alikuwa mwalimu wangu wa sheria Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wakati sisi tunaingia mwaka wetu wa kwanza, yeye ndo amemaliza naye kutoka shule anaanza kufundisha. Kwa hivyo kama mdogo, lakini ni kichwa vibaya sana na kufanya wenyewe. Sasa kitendo cha Tulia kutupa karata kwenye spika, mtu ambaye hajawahi kuingia bungeni, mtu ambaye kwanza hata watu wakujua kwamba hivi ni mwana CCM kwa sababu alikuwa ni naibu mwanasheria mkuu, ikaleta habari kubwa mno kwenye magazeti na kwenye tasnia ya habari. Swali kwamba huyu Tulia ametoka wapi?
Sio mwanasiasa. Umahiri wake uliibuka